Piga kazi baba, nyuma yako. Tano jirani yako mwambie kazi imeanza. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Elias Chama mko Tunashukuru sana. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Mwalimu, naomba ukae hapa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wewe ni Baba, unatupenda, unatujali, lakini Mungu unawaza mema juu yetu. Nina kila sababu kukushukuru kwa ajili ya yote mema uliofanya 2025 kwenye taifa letu la Tanzania. Majira haya tunakuhitaji tena, ukanene na wote ambao wanabisha hodi, ukawafungulie, ukaseme nao, ukawafunike, ukawalinde, lakini ukawatetee. Damu yako ikanene mema kwenye mkutano, katulinde na kutufunika, tutenge.
MC, lete mambo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi na utu. Samia. Samia. Samia.
Mahali ni pazuri, ndugu wanapokaa, wakipatana vema na wakipendana. CCM oye!
Ndio maana umeona hapa ratiba kama imejichanganya changanya. Jina langu naitwa Edna Rubeni Buzima, ni katibu wa UWT mkoa huu wa Arusha, lakini ndiye mwangalizi wa shughuli za uchaguzi wilaya ya Arumeru. Sitaki niseme maneno mengi. Maneno mengi anakuja kuzungumza msemaji wa leo ambaye ameteuliwa na kamati ya siasa ya kata hii kuja kuwa mgeni rasmi kwa shughuli ya uzinduzi. Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu, ni chama ambacho kina connection. Chama cha Mapinduzi kina connection. Mwanamke haijawahi kutokea. Nilitegemea wanawake mpige vigelegele sana. Naye sio mwingine ni Comrade Daktari Samia Suluhu Hassan, mwanamke jasiri kimataifa, mwanamke aliyesubutu, mwanamke aliyeweza, mwanamke ambaye hana mfano wa kumfananisha. Lakini Chama cha Mapinduzi kimewaletea mgombea wa ubunge ambaye ni Johannes Lukumai, ndiye atakayekuwa mbunge wa jimbo letu hili la Arumeru. Tunaye kijana wetu machachari, naye si mwingine mnamuona yuko pale, anaitwa Sikoi. Sikoi yeye atakuwa na kazi moja tu ya kwenda kupeleka kule halmashauri, baadaye kama kuna mkate, Mama Samia analeta mkate, Mama Samia analeta mkate. Sijui jamani, mnanielewa? Nikisema analeta mkate, si mnanielewa?
Watu wanaofanana ili tupate maendeleo. Kina mama sema tunataka maendeleo. Sisi kazi yetu tarehe 29 ni kutiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu. Najua utautumia vizuri muda huu.
Jamani, nataka nani?
Na wala
Jamani, nataka nani? Arumeru nataka nani? Jamaa mnataka nani? Haya, twende tunaondoka. Na tunaondoka.
Hello, hello, hello. Vijana safi. Basi maende. Asante sana, asante sana. Sasa mimi nataka niongee kwa muda mchache, lakini niseme mambo ya msingi kwa muda huo mchache, alafu niweze kumuita diwani tuweze kuzungumza, lakini kujitokeza kwa wingi huu nawashukuru sana wazee, Olorien, sorry, wazee, vijana na wanafunzi na ndugu zangu wanakwaya, watu wote ambao wametoka mbali, madiwani na wengine wote, nawashukuru sana. Lakini niseme mambo matatu ya msingi, na la kwanza ambalo limenisimamisha hapa ni kumwombea kura Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Hassan Suluhu. Kwa nini namwombea kura Mheshimiwa Rais? Kwanza mimi ni mfanyabiashara, si ndio? Kwa hiyo kama mimi mfanyabiashara ninakuja mbele yenu ninasema tuchague Samia, naomba na nyinyi mniamini, si ndio jamani? Kwa sababu wafanyabiashara ndio watu wanaona mbali, si ndio? Wanaona nchi inakwendaje, uchumi unakwendaje, si ndio? Kwa hiyo mimi niwahakikishie kwenye upande wa biashara zetu nchi iko salama ndani ya Daktari Samia Suluhu Hassan, sio jamani? Kwa hiyo nawaomba msifanye makosa. Oktoba 29 tumpe mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kura za kutosha. Tumesikilizana huko jamani? Kura za kutosha kwa nani? Watakaompa kura Samia naomba mikono. Huku siona. Asante. Lakini lingine nimekuja kumwombea mheshimiwa mbunge wetu Dr. Johannes Lembulung Lukumay. Mimi namwamini Dr. Lukumay. Ndio maana jina langu lilipokosa nafasi katika wale watu sita, nikasema Dr. anatufaa, twendeni na Dr. Na nyinyi watu wa Olorien mkaniamini, mkampa Dr. kura nyingi za heshima za kutosha. Nimerudi tena kwenu leo nikirudia maneno haya, anatosha kuwa mbunge wetu, tukampe kura za heshima na kishindo. Kwa nini ninamwombea Dr. kura? Ninamwombea Dr. kura nyingi kwa sababu kama tunataka maendeleo lazima tumpe rais kura za kutosha na mbunge kura za kutosha. Tukimpa rais kura za kutosha, mbunge atakwenda mbele ya bunge letu na kifua mbele na jeuri kwamba sisi watu wa Arumeru Magharibi tumeongoza kwa kura za kutosha za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ataomba barabara, ataomba shule, ataomba zahanati, ataomba mahitaji kwa kiburi. Kwa hiyo tusipompa kura za kutosha, mbunge atakuwa mnyonge. Tunataka mbunge mnyonge? Ili mbunge awe na jeuri, tumpe daktari kura za kutosha, lakini mbunge na yeye apate kura za kutosha, kwa sababu aende bungeni akiwa na confidence, amekubalika katika jamii yake na amepata kura za kutosha, si ndio? Naomba haya kwa sababu tusipofanya hivi tukampeleka mbunge ambaye ana kura chache za Mheshimiwa Rais, atakuwa muoga kusimama mbele ya rais na kuomba maendeleo. Sawa jamani? Tupeleke kura za kutosha ili tuweze kwenda kuomba maendeleo, si ndio? Na waombeni sana, tuende kijiji, tuende kata, lakini tuende nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, mlango kwa mlango, ili tuhakikishe kura za rais zinajaa, si ndio? Lakini ili tuwe na jeuri zaidi, ni lazima tumpe diwani wetu kura za heshima, si ndio jamani?
Ili diwani aweze kumgombeza mbunge, amwambie mbunge, kwenye kata yangu nilikuombea kura za kutosha. Na lazima diwani awe na jeuri. Kwa hiyo naomba wana Olorien tuhakikishe sisi watu wa Arumeru, diwani wetu ana kura za heshima, mbunge ana kura za heshima, rais. Mimi leo nimekuja hapa, nimeanza safari yangu kutoka saa 9 usiku. Asubuhi nilikuwa kwenye kazi nyingine, lakini nimetoka kiutu na nimekuja hapa. Ni kwa sababu ya upendo. Ni kwa sababu ya upendo, lakini niwaambie haitakuwa na maana kama jimbo letu la Arumeru Magharibi halitaongoza katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania kwa kumpa Mheshimiwa Rais kura za kutosha. Sawa jamani? Naombeni kura haziombi kwa wana CCM peke yake. Twendeni nje tukawaombe hata ambao sio wana CCM lakini wamejiandikisha kupiga kura, si ndio? Wampigie kura Mheshimiwa Rais, lakini pia wampigie kura mbunge wetu, si ndio jamani? Na zaidi ya yote katika kata yetu hii ya Olorien tuhakikishe diwani wetu anapata kura za kutosha. Amesema mtangulizi wangu tuwe na mafiga matatu, si ndio? Kwa hiyo nawaomba, lakini naomba haya kwa sababu jimbo letu linahitaji maendeleo ya haraka, na jinsi pekee ya kupata maendeleo ya haraka ni kutosha. Nawaambia mbunge atakuwa na jeuri kubwa. Niwape tu namba za haraka haraka. Mheshimiwa Rais kwa mwaka wa jana peke yake katika mkoa wetu wa Arusha. Sasa tukimpa kura za heshima, si lazima atakuja kutushukuru? Akija kutushukuru tutamueleza shida zetu, si ndio jamani? Lakini tusipompa kura za heshima atakwenda sehemu zingine uliompa kura za kutosha, si ndio jamani? Alafu tutakuwa tumekosa hiyo nafasi. Mimi na wewe tusikubali kukosa hiyo nafasi. Hiyo ni fursa ya maendeleo. Kwa hiyo lazima tujitokeze kwa wingi, tupige kura za kutosha kwa Mheshimiwa Rais. Sawa jamani? Za kutosha kwa Mheshimiwa mbunge. Lakini pia niwaombe ndugu zangu wote ambao tulishiriki uchaguzi au tumehakikishe tunayavunja makundi yetu. Kipekee kabisa Mheshimiwa mbunge amenipa heshima ya mimi kuwa campaign manager wake. Nimeipokea kwa mikono miwili na nimemwahidi nitakwenda naye kata kwa kata, nitazunguka peke yangu au na yeye kuhakikisha ninamwombea kura, si ndio? Na nyinyi mlinipenda, si ndio? Mtaniangusha? Na waombeni sana mpeleke salamu. Hatutaki kumwangusha kaka Elias, si ndio? Na mimi sitaki kuwaangusha, kwa sababu katika zile kata zetu kuna baadhi tuliahidi kazi, kuna sehemu kazi hazijakamilika, na mimi nataka nirudi kukamilisha zile kazi, si ndio? Lakini nitarudi kama tumempa Mheshimiwa Rais kura za kutosha, nitarudi kama mbunge ana kura za kutosha na diwani ana kura za kutosha, ili na mimi niweze kushirikiana na Mheshimiwa mbunge kuhakikisha tunafanya yale ambayo tulitarajia kuyafanya pamoja, si ndio? Kwa hiyo sasa, kwa sababu ya muda, nataka diwani apate muda wa kutosha kuzungumza, lakini pia niseme nimemwona Lalashe hapa. Lalashe, mjumbe wa kamati ya siasa, tuko naye katika timu ya kumsaidia mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo nimeona tu nimtambue, lakini tunafanya naye kazi kwa karibu kuhakikisha mheshimiwa mbunge anapata msaada wa kila aina kuhakikisha anaweza na anafika katika kata zetu zote 27. Kwa hiyo mheshimiwa diwani, karibu ndugu yangu, nifanye jambo moja kubwa. Mani diwani oya kweli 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 Mimi nawapenda sana vijana, especially vijana hawa wa hamasa wanakwenda sehemu nyingi kukifanya Chama cha Mapinduzi kionekane ni chama bora, si ndio jamani? Asanteni sana. Lakini sasa niombe vijana wenzangu tuhakikishe tunatembea na diwani wetu kwenye matawi yetu yote ya kata hii ili aweze kupata. Lakini pia sasa mimi nimeona hizi sura za madiwani nimefurahi, nimemwona ndugu yangu Fredi nimefurahi sana, Marivei, watu wote hawa madiwani ni marafiki zangu sana na ni watu ambao nimefanya nao kazi kwa karibu, na ninatamani nifike kwenye kila kata. Natamani sana nifike kwenye kila kata ya diwani aliyoko hapa niwaombee kura mmoja mmoja, lakini kwa sababu ya muda leo kipekee kabisa nitamkabidhi ilani hii diwani wetu wa kata, lakini pia kwangu ni kata ya nyumbani. Lazima tujue Aha. Lakini muda hauturuhusu, ndio? Lakini tutarudi karibu na mwisho, si ndio? Kidogo. Lakini kwa sasa tukatafute kura, alafu karibia na kura zimekamilika, si ndio? Madiwani mlioko hapa mbele, mimi nawapenda sana na nitajitahidi, na Mungu akinipa kibali nitakuja kwenye kila tuzungumze na watu wa Arumeru Magharibi, kwa sababu sehemu nyingi tulitembea, tulishikana mikono, tulifanya mengi, si ndio? Na mimi nawaahidi kwamba pia kadri ya uwezo wangu tuwasaidie, tusaidiane kuhakikisha madiwani hawa wanakwenda kuwa baraza bora la madiwani lililowahi kutokea katika jimbo letu. Mimi nimewaomba madiwani, na nasema mbele ya wananchi na hadhira hii, nimewaomba madiwani kwa unyenyekevu, tusikubali madiwani kugawanyika wala kugawanywa. The only way tunaweza kuendesha halmashauri yetu na ikawa halmashauri bora ni pale tutakapokuwa na baraza moja lenye upendo. Wakishakuwa hivyo tutapata maendeleo kwa haraka. Kwa hiyo nawaomba sana madiwani mkapendane kama hivi ambavyo mnatembeleana wakati wa ufunguzi wa kampeni, si ndio? Na mtakapokwenda kwenye baraza mkawe katika umoja huu, ili jimbo letu liondokane na barabara hizi za vumbi, tupate barabara ambazo zinaweza kutembelewa mwaka mzima, sio barabara zinaweza kutembelewa ndani ya wiki mbili. Sio ndio jamani? Mheshimiwa diwani wa kata ya Olorian, naomba nifanye tendo ambalo nilitakiwa kufanya ili na wewe upate dakika 15 walau za kusema machache na wana Olorian. Nawashukuruni sana, nawapenda na Mungu awabariki.
Jamani.
Kuifanyia kazi na sisi wote ambao tumekuja hapa leo ndio mashahidi ambao tutamuhakikishia diwani atatembelea ilani hii, si ndio? Hii ndio ilani ya Chama cha Mapinduzi na ndio itakuwa dira yake na mwongozo. Kwa hiyo Mungu ambariki na kumtangulia. Asante sana Mheshimiwa Diwani, karibu.
Sisi moye.
Rasmi kampeni za udiwani katika kata yetu ya Olorian tumezindua.
Lebulo diwani je, madiwani wengine wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa katibu wa UWT mkoa, Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa kata, waheshimiwa madiwani wateule wote mliokuja mahali hapa, waheshimiwa wajumbe, mabalozi, itifaki imezingatiwa kwa muda. Mimi nilikuwa na mengi ya kusema, lakini niseme kwamba nina muda mkubwa sana na nyie, maana vikao bado viko mbele. Na niseme tu kwamba kata yetu ni kweli kama katibu alivyosema, ni kata moja ambayo ina bahati, tumepata mambo mengi kwa rais wetu Samia Suluhu. Kwenye eneo la afya tumepata zahanati, elimu tumepata shule, madarasa mengi. Kwenye eneo la miundombinu kuna sehemu nyingi ambazo barabara zetu ziko TARURA zimerekebishwa. Na mimi nitakapoingia madarakani najua kwamba kwetu tuna shida ya mafuriko.
Na tuna shida ya barabara nyingi. Na kwenda Lusiva kuna sehemu ambazo kuna shida ya maji. Kwenye kata yetu ya Olorien tuna chemchemi ambayo Mungu ametupa. Ile chemchemi tushapata wadau tayari, tunapoongea sasa hivi hapa. Tutaifanyia kazi, tutavuna yale maji, tutatengeneza ajira kwa vijana wetu. Na pia tutasambaza maji kwenye kata za jirani kama Kiranyi. Nimeenda Kiranyi, wana shida ya maji. Asante sana, ubarikiwe. Sisi oye. Kwa hiyo ndugu zangu, nina mambo mengi ya kufanya, alafu na maono na vijana pia kuhusu ajira. Mbunifu swala la ajira. Kwa hiyo hilo naliweza. Na namshukuru Mungu, nina ndugu yangu mgeni rasmi Mheshimiwa Elias Lukumay. Naamini nikimpa mawazo yangu ambaye tunaweza kufanya kitu kwa ajili ya vijana, yuko mbele yangu kunisaidia. Niseme tu kwamba kwa sababu ya muda, nina zawadi kidogo ningependa ndugu zangu, ningependa kumpa mgeni rasmi zawadi. Naomba tufanye kwa sababu ya muda, tufanye haraka haraka. Ilani hii ya Chama cha Mapinduzi nimeisoma kwenye online, inaelezea mambo mazuri, na kikubwa kama alivyosema katibu wa UWT, tutafute mafiga matatu. Ukisoma hii ilani inaelezea vizuri kuhusu kurekebisha miundombinu ya barabara zetu, kurekebisha ajira kwa vijana, kurekebisha kilimo ambaye ni ya kisasa. Yaani mambo mengi mazuri. Ukisoma hutachoka wala hutasinzia. Ni kitabu kizuri sana. Naomba vijana wale wenye smartphone mfungue online, msingoje mpewe hichi kitabu. Fungua online, soma, itakusaidia sana. Niseme asanteni sana na washukuru wajumbe. Shikamooni. Nawapenda sana. Nawapenda sana. Mabalozi safi. Asanteni sana. Nawapenda wote wanafunzi wa Mringa Sekondari, nawapenda. Nitakuja sana hapa. Tutaandaa safari za masomo. Safi sana.
Neno kidogo kazi. Hawa waliosimama nao ni madiwani wenzie. Muone atakavyokwenda kufanya ushirikiano na madiwani hawa. Hawa madiwani wametoka kata jirani, watafanya nao kazi kwa maendeleo. Hawa ndio watakaokaa kwenye baraza la madiwani kuhakikisha kwamba ule mkate wanaugawana. Akigawiwa mkate wake analeta. Sasa ndugu zangu, muda wetu sio rafiki. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, mimi ambaye ni mwangalizi sasa wa wilaya ya Arumeru pamoja na madiwani wangu, tunaomba tarehe 29 mtupatie kura za kutosha. Naomba mtupatie kura za kutosha. Daktari Samia Suluhu unaweka tiki, Dr. Johannes unaweka tiki, halafu unamalizia kwa kijana wetu diwani mzuri. Tuko tunaomba hizo kura msizipeleke kwingine. Ukipeleka kwingine utakuwa unapoteza muda. Nenda kaweke vema ili tukuletee maendeleo. Tunawashukuruni sana kwa kukubali. Tunawashukuruni sana. Mnawaona madiwani viti maalum wananyenyekea kuziomba kura ili tarehe 29 tuweze kupata. Tunawashukuruni sana. Tunawashukuruni sana. Asanteni sana.
Sasa mimi nilikuwa nataka nifanye ombi moja la upendeleo, si ndio jamani? Kwa sababu madiwani wako wengi na kipekee nafanya uchaguzi mimi wa kumuomba Baraka azungumze kwa dakika moja kwa niaba ya madiwani wote. Sawa jamani? Haya.
Olorien juu, Olorien safi. Ndugu mgeni rasmi, ndugu yetu Elias Steve Lukumay pamoja na viongozi wengine wote walioko meza kuu na wateule madiwani wenzangu, wana Olorien kwa ujumla, pamoja na mheshimiwa diwani kaka yangu Henry. CCM safi, CCM juu. Punga mkono hivi, tunakwenda kushoto kulia. Samia Lembulung Henry, Olorien juu. Mimi naitwa Baraka Simon Mesiaki Simeon, ni diwani wa kata ya Uturoto. Nimepata fursa ya kushiriki katika Nimepata fursa ya kushiriki katika mkutano huu mkubwa wa kupendeza wa kuomba kura kwa Daktari Samia Suluhu Hassan za kutosha. Wangapi wanampa kura? Kwa Dr. Johannes Lembulung za kutosha. Wangapi wanampa kura? Kwa kaka yangu Henry kura za kutosha. Wangapi wanampa? Olorien safi. Kipekee kwa ufupi sana, tarehe 29 mwezi wa 10 itakuwa ni siku ya Jumatano. Wote mjitokeze, wamama, wababa, vijana wenzangu, muende mlipojiandikisha.
Kwaya hii ya Lengijabe, mwenyekiti.
Katibu wa Mto wa Mbu